Kwa wale ambao tumekwishawahi kufika. Kwa hiyo ni msalaba, kama pia tutakavyoongozwa na mada yetu ya leo, ni fimbo ambayo Musa aliambiwa na Bwana, umeshika nini? Akasema, nimeshika fimbo. Msalaba unatokana na mti. Tutajifunza siku hii ya leo. Lakini pia kituo hiki tangu mwaka 2000 mpaka leo 2021, ni miaka 21 sasa. Hiki kimekuwa ni sehemu ya hija ya vijana. Na kuna fimbo gani ambayo umebeba katika maisha yako? Tumwombe Mungu na tuyaweke hayo katika nia zetu za kwanza za ibada hii ya misa, tukiomba kwa ajili ya kanisa, tukiomba kwa ajili ya vijana wa ulimwengu mzima, ili fimbo ambayo kila mmoja amekabidhiwa iweze kumwongoza, iweze kuwa pia ni fursa ya milango kufunguliwa katika maisha yake. Tuombe kwa ajili ya vijana wengi walio katika kutafuta fursa hizi za kazi, na tulio katika kazi, Mungu atuwezeshe kudumu. Tulio katika shule, Mungu atusaidie, Roho yake Mtakatifu, kuiendea hii njia ambayo inatupeleka katika uzima. Tuombe kwa ajili ya vijana wenzetu walio katika sober house, nyumba za urekebisho, nyumba za urejesho, ili huduma wanayoipata huko iwarudishe katika nyumba ya Mungu. Tuombe kwa ajili ya vijana walio katika shida mbalimbali, magonjwa, ajali, kukatwa tamaa. Mungu ambaye ni tumaini letu la mwisho, kama alivyomwambia Musa, fimbo unayo, lakini mimi ndio nayeweza kuifanya ikawa nyoka, lakini pia ikawa fimbo. Mungu awarudishie na aturudishie tumaini hilo. Tuombe pia kwa ajili ya familia zetu, ili Mungu aweze kusaidia tupate yale malezi ambayo ni tunu ya hii fimbo, tunu ya malezi na mamlaka ambayo tunayapokea katika baraka za wazazi wetu. Kila mmoja siku ya leo amekuja na nia mbalimbali ambazo tungependa kuziunganisha na sadaka hii ya misa, lakini tukitambua hii meza inayoandaliwa mbele yetu ni meza takatifu sana, na mara nyingi tunaiendea katika hali ya uovu na uasi. Tuombe sasa toba ili tustahili kushiriki sadaka hii kwa mioyo yetu.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atupe.
Kupendeza kwa moyo na matendo katika kutimiza amri zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la haya. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyoko leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno la Bwana. Mapendo daima sana. Jesus Igwe. Jesus Igwe. Vijana Boko. Vijana Boko. Nimelazimika kusafiri kuja kwa ajili ya siku hii, sikuwepo. Kwa hiyo ningekuta watu wawili ningemshukuru Mungu, lakini kwa namna hii ya leo namshukuru Mungu zaidi. Neno la Mungu linatufundisha hata ningekuta kanisa liko wazi, nilipaswa kumshukuru Mungu. Haleluya! Neno la Mungu linasema hata ningekuta wawili ningemshukuru Mungu. Amina.
Hundreds, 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 hundreds. Kwa kuwa siwezi kuwahesabu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tumekuja siku hii hapa Boko kwa kuwa kauli mbiu iliyokuwa inatusukuma ni kwamba tuna jambo letu. Mwambie mwenzako hapo, tuna jambo leo. Tuna jambo letu leo. Uko tayari kupokea? Kama nilivyosema hapo awali, nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwa niaba ya Baba Paroko wa parokia hii ya Mwenye Heri Isidori Bakanja ambaye yuko safarini katika kituo hiki cha hija ambacho ni miaka 21 sasa tangu mwaka 2000, wakati wa jubilei ya miaka 2000 ya Ukristo, ule msalaba wa imani uliozunguka dunia nzima wa vijana ulipofika pale lango la imani Bagamoyo, na imani hiyo sasa ikaanza kutembea katika nchi za Afrika Mashariki. Ule msalaba ulikuja Dar es Salaam, na parokia ya kwanza kupokea ilikuwa ni parokia hii ya Mwenye Heri Isidori Bakanja, na ukasimikwa hapa, na parokia hii ikatangazwa kuwa ni kituo maalum cha vijana katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo mara kwa mara tunaalikwa kuja Boko katika kituo chetu cha hija, na katika nia ya misa nimegusia, tunamshukuru Mungu kupitia viongozi maaskofu ambao amewasimika katika jimbo hili kama fimbo ya chuma ya kutuongoza na kutuelekeza panapo malisho na majani yaliyo mabichi. Ni kituo pekee kwa namna pekee kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya hija, kwa ajili siku hii ya leo tusemezane kwa kuwa tuna jambo letu. Kwa hiyo tumekuja hapa hija kusemezana hilo jambo letu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya ya kutenga eneo maalum ambapo tunaweza kukutana kama vijana. Kuna maeneo mengi ambayo tunaenda ya hija kama kule Pugu ambapo inatengwa kama kituo cha walei kwa ujumla wetu. Ndio maana Watoto Mtakatifu, VIWAWA, WAWATA na UWAKA na vyama vingine vya kitume huenda pia kusemezana jambo lao. Kwa hiyo hapa kwetu tunapoalikwa tuwe tunakuja kwa wingi, kwa sababu sisi vijana ndio host, sisi vijana ndio wenyeji. Kwa hiyo tujisikie pia wenyeji katika hili eneo la Boko. Mapendo daima, daima sana.
Mapendo sana.
Sasa nianze tafakari ya siku hii ya leo kama sehemu ya jambo hilo ambalo tumekuja kusemezana. Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto, lakini zaidi akielezea ule uzoefu, ile safari yake ya kiroho aliyokwisha kuianza, akijitathmini na kujitazama, alifikia kusema ni neema tu imenifikisha hapa. Na Yesu akamwambia Paulo, neema yangu inakutosha, kwani nitajidhihirisha kwako hata katika nyakati za madhaifu. Neema yangu inakutosha Paulo, kwani ninajidhihirisha katika hali ile hata ya udhambi wako. Neema yangu Paulo inakutosha hata unapokuwa bila kujua. Neema yangu Paulo inakutosha hata unapoanguka katika dhambi. Neema yangu Paulo inakutosha kwa kuwa uko hivyo jinsi ulivyo kwa sababu ya neema. Hata wewe hapo ulipo, geukie mwenzako, mwambie uko jinsi ulivyo ni kwa sababu ya neema tu.
Uko mweupe jinsi ulivyo ni kwa sababu ya neema. Uko black or white ni kwa sababu ya neema. Huu mzuri jinsi ulivyo ni kwa sababu ya neema tu. Huu mrefu ni kwa sababu ya neema. Huu mfupi jinsi ulivyo ni kwa sababu ya neema. Una kipaji cha akili ni kwa sababu ya neema. Una kipaji cha kuimba ni kwa sababu ya neema tu. Una kazi nzuri ni kwa sababu ya neema. Una yaliyo yajayo ni makubwa ni kwa sababu ya neema. Hata kama uko kwenye kifungo ni kwa sababu ya neema inayokuja kukuweka huru. Hata kama una uwezo wa kukimbia, tumia fursa hiyo kuikimbia dhambi, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Amina. Sasa hii neema uweze kuienda na kuienenda katika maisha yako. Tumesikia katika somo la kwanza Mtume Paulo anaelezea Wakorinto alipokuwa amenyakuliwa toka katika chumba cha tatu. Halo? Halo. Maana kulikuwa kuna chumba cha kwanza, mwambie mwenzako kulikuwa kuna chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Lakini kabla ya chumba cha tatu, Paulo alikuwa hajaingia ndani ya chumba chochote. Halo? Sasa kabla ya kuingia katika malango haya, hata sisi tulikuwa nje. Sasa tuko katika chumba cha tatu, mbingu ya tatu, hatua ya tatu ya maisha yetu. Ni hatua gani hii? Mtakatifu Teresa wa Avila ana maelezo mazuri sana juu ya hii anga ya tatu au chumba cha tatu au hatua ya tatu ya maisha yako ya kiroho. Anasema kabla ya kuingia katika chumba cha kwanza, wewe ulikuwa ni mateka, ulikuwa ni adui, ulikuwa kifungoni. Ni baada tu ya kuwekwa huru umeweza kuingia katika malango ya Bwana. Na ndiyo maana katika historia ya Ukristo, ili kuwa Mkristo wa kweli, hatua ya kwanza ulikuwa huwezi ukaingia katika nyumba ya Mungu kabla hujabatizwa. Kwa hiyo ubatizo ulikuwa ukifanyika nje. Sasa hii haina maana kwamba walioko nje hawajabatizwa. Halo? Walioko nje sio kwamba mjabatizwa. Nyumba ya Mungu ilikuwa ili uingie lazima uoshwe katika mto wa rehema. Na ndiyo maana pia kama sehemu ya liturujia, ishara ya maji huwa inawekwa malangoni ili kujitakasa na kuingia katika nyumba ya Mungu. Sasa baada ya kuingia katika chumba namba 1, Teresa anasema maadui wa kwanza wanaoshikilia safari yako ya kiroho anawafananisha na wadudu wakali, anawafananisha na wanyama wakali, anawafananisha na nge ambao tunafahamu nge akikushika au ruba, si ndio jamani? Anakushikilia mpaka atoke na nyama. Halo? Anakushikilia mpaka atoke na nyama. Ili uweze kumtoa lazima utoke au atoke na kipisi cha nyama yako. Ndicho aina ya kifungo anachokizungumzia Mtakatifu Teresa katika kabla ya kuingia na chumba cha kwanza. Lakini ukishaingia mlango ukafungwa, uko salama. Haleluya! Kwa hiyo mpaka hapa tunaweza tukasema tuko salama kwa kuwa tumefanikiwa kuingia katika malango ya Bwana. Hatua ya pili, mbingu ya pili, Chumba cha kwanza bado anakushikilia kama majeruhi, kwa kuwa amekujeruhi kweli kweli kabla hujaingia katika hatua na chumba cha kwanza. Kwa hiyo uko katika chumba cha kwanza kama majeruhi uliyeumia katika maisha yako, aidha na mahusiano, bado umejeruhiwa katika chumba cha kwanza. Sasa unahangaika kuingia katika mbingu ya pili. Hii inakuja kwa kuomba huruma ya Mungu. Halo? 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 Zaburi ya 89. Naomba kwaya tuimbe Misericordias Domini in aeternum cantabo. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Ukiwa na adui anakushikilia, unataka kwenda mbingu ya pili, wakati wewe uko katika mbingu ya kwanza, basi unaomba na kulia, ukifanya toba, ukiomba Mungu akupeleke katika hatua ya chumba cha tatu. Mtakatifu Teresa kabla ya kuingia chumba cha tatu anaimba wimbo wa Misericordias Domini in aeternum cantabo. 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 Twende. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Twende. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Teresa katika hii chumba ya tatu sasa, ili nijiepushe na hawa maadui walionijeruhi, ambayo katika hatua hii ya pili ya maisha yangu au hii mbingu ya pili bado ninaiendea, lakini nimejeruhiwa. Ili niweze kuwa huru, chumba namba 3, hatua ya tatu, mbingu ya tatu, anaomba huruma ya Mungu. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Bwana, ili nipite hapa ni kuimba tu huruma yako, nionee huruma. Baada ya hapo, kwa nguvu ya toba na msamaha wa dhambi, unaingia katika hatua ya tatu, mbingu ya tatu ya maisha ya kiroho ambayo tumesikia katika somo la kwanza la leo. Katika hii hatua ya tatu au hii mbingu ya tatu, maadui pia wanabadilika. Si wale tena waliokuumiza kwa maumivu ya nyama, si wale walio sababu ya maumivu yako kwa vitendo, bali vita inageuka katika hatua ya hisia. Vita inakuwa ni ya kiroho, kama Mtume Paulo pia anawakumbusha Waefeso, vita yetu si ya nyama, si ya ngumi wala ya makofi, bali ni ya falme. Katika hii mbingu ya tatu, maisha ya kiroho yanabadilika na maadui zake wanakuwa katika hisia zetu, wamejificha katika ulimwengu usioonekana. Amen.
Hawahangaiki na kulima, hawahangaiki na kwenda shule, hawahangaiki na shughuli yoyote, lakini Baba wa mbinguni huwalisha. Je, wewe, mwambie mwenzako, wewe hapo, pige na singi kidogo, mwambie wewe yako si bora kuliko ndege? Wewe yako si bora kuliko majani? Wewe yako si bora kuliko maua yanayonyauka? Maua ya kondeni leo yapo, kesho hayapo. Ukimwomba Mungu Roho Mtakatifu atakupa hiyo nguvu, atakupa hiyo dunamis. Tumesikia katika sala ya mwanzo na kuomba, e Mungu ututie nguvu. Hili neno nguvu Mtume Paulo analitafasiri katika lugha ya Kigiriki kwa neno ya dunamis, kwa neno ya dunamis. Kama mnafahamu, kuna betri zinaitwa dynamo. Mmeshawahi kuziona? Betri zile za redio zinaitwa dynamo. Maana yake zina nguvu, zinatokana na hili neno ambalo Mtume Paulo analitumia katika waraka wa kwanza waraka kwa Warumi. Sionei haya Injili. Warumi 1 sura Warumi 1 aya 16. Sionei haya Injili kwa kuwa ni dunamis ya nguvu, ni dunamis ya Mungu. Kwa hiyo katika ile neno dunamis, vijana tunaonja ile nguvu ya Mungu. Tumwombe Mungu siku hii ya leo, hii nguvu ya neno lake, hii dunamis ya neno lake, hili gongo na hii fimbo ya neno lake vituongoze katika maisha yetu. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba vizuri wimbo wa Zaburi ya 23, Reuben Kigame. Hebu tusimame tuimbe, tumalizie pia na mahubiri yetu ya leo. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Nitakaa nyumbani siku zote za maisha yangu. Hakika sitaogopa, hakika sitakaa siku zote, Mungu Mwenyezi, kwa nguvu ya fimbo lako na gongo lako unatuandaa panapo meza ya haki, tukiwa tumerekebishika kwa nguvu na fimbo ya neno lako. Inaandaa mioyo yetu tuweze kushiriki katika meza unayotuandalia. Nasema asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Nasema asante kwa karamu hii unayoiandaa machoni petu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yetu na yasikie kwa ujumbe wa Kristo Bwana wetu. Pokea ombi letu. Pokea ombi letu Baba.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, utusaidie kutimiza mapenzi yako. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, uwabariki wazazi katika kazi yao ya malezi matakatifu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Kwa ulinzi wa Bikira Maria, uikinge nchi yetu na taifa katika maovu yote. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Uwashirikishe marehemu wetu katika ushirika wako mtakatifu wa huko mbinguni. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Neema ya Kristo inatutosha. Neema yako Kristo inatutosha, kwani unajidhihirisha pia hata katika madhaifu yetu, vifungo vyetu. Mbingu zimefungwa kwa sababu ya vifungo mbalimbali. Hatuwezi kutembea kwa sababu kuna kamba imetushikilia. Hata neno lako linapotuchapa tusonge mbele, Hatuwezi kwa sababu tumefungwa na kamba hiyo. Neno lako unasema Bwana ni zaidi ya upanga. Tunaomba neno hili likate upanga huu unaotuzuia kuingia katika mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ukatunyakue na kutupeleka katika viwango vya juu mpaka mbingu ya saba, mahali ambapo neema, uzuri, utakatifu, karamu isiyo na mwisho ya vinono na urojorojo umetuandalia kwa ajili yetu sisi wateule wako. Basi sasa tupeleke maombi yetu kwa namna ambavyo kila mmoja angependa hija hii ya leo isirudi bila tumaini, kama ilivyokuwa kwa wafuasi wa Emau na kuumega mkate. Basi sasa tumuinulie Mungu ili hija hii ikawe na matokeo chanya tunaporudi katika makazi yetu, katika huduma zetu mbalimbali. Tuongee, tupige kelele, tuzungumze, tumuombe, tufanye dua, mshike Mungu pindo. Kamata kwa neno lake kifungo kinachokuzuia kiweze kufunguka siku hii ya leo. Basi tumuinulie Mungu maombi kwa muda wa dakika 2. Mungu uliye mkuu na mtukufu, tunasema asante kwa ajili ya siku hii. Imekupendeza kuifanya hija hii na kusanyiko hili la watumishi na watakatifu wako mahali tufungulie mlango wa neema hii, kwa kuwa tumeingia katika malango haya. Neema yako inatutosha Bwana. Pokea neema ya Yesu, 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 neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Neema yako inanitosha e Bwana, neema yako inanitosha, neema yako inanitosha. Pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Kata vifungo, kata minyororo inayotutenganisha, kata vifungo. Pokea neema ya Yesu.
Achia baraka, achia baraka Mungu, achia baraka Mungu, achia baraka kwa kila mmoja aliyekuja mahali hapa, aliyeshiriki kuja mahali hapa. Mungu achia baraka zako, achia baraka, achia baraka za kazi, achia baraka za uchumi, achia baraka za mafanikio. Mungu achia baraka, achia baraka za biashara.
Njia kutufanya wapya rohoni, tunakuomba utujalie tusitendekiwe fadhili hiyo kwa ajili ya miili na roho zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kutazama unyonge wa mjakazi wako, ulimtoa kwa njia yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahia daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, Ee Bwana, komunyo hii takatifu tuliyopokea inaonyesha umoja wa waamini ndani yako. Tunaomba ilete vile vile umoja katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Haleluya. Haleluya. Jesus Igwe. Igwe. Vijana hapa Boko, mgeuke mwenzako. Basi baada ya sala hii ya shukrani, kama nilivyosema, tutakuwa na mchango wa pili. Una lengo la kusaidia huduma ya uinjilishaji kwa vijana katika mambo mengi. Kama nilivyosema, tunaandaa haya makusanyiko, tunatoka sehemu mbalimbali, ni kwa nguvu kazi zetu wenyewe. Tuombe neema hiyo Mungu azidi kutuonyeshea na kutubariki tunapojitoa, ili pia aweze kutubariki na kufungua pale tulipofungwa. Kwa hiyo mchango wa pili ni kwa ajili ya kusaidia huduma za vijana. Tunawakaribisha kwa mchango huo. Nichukue nafasi hii kwa namna pekee kuishukuru kwaya Mtakatifu Yosefu. Iko katika parokia yetu ya Bikira Maria Mlima Karmeli hapo Bunju, ni kilomita kama 4-5 kutoka hapa. Hii parokia ndio iliyotuzaa sisi, kwa hiyo ndio iliyozaa hao watoto mnaoona wanavyopendeza. Hebu nina uhakika leo hii kuna watu kati yenu watajiunga na hii kwaya. Nimshukuru sana Mwalimu Antipas Chua, amefanya kazi kubwa kuwaweka vijana pamoja. Mungu abariki kazi zenu. Na sasa hivi wametoka kurekodi video yao, itatoka muda sio mrefu. Kwa kifupi ni bomba. La kiongozi ni kuhakikishia hizo gesti hata kama ziko wazi hatoingia mtu. Tusimame tupokee baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.